Alafu ningependa kusema hivi au kuwajulisha kwa watu au kuwapa taarifa kwa watu ambaye toka jana mnatangaza mimi ndo nimesababisha Sheikh Walid kufukuzwa. Vitendo vyake wengi wanavijua, wengi wao ni mwa wenye ametelekeza tofauti na mimi. Sasa asisahau kwamba mimi na password za kamera ofisini kwake. Ajue kwamba vitendo vingine nahisi vinajulikana. Hii mumufikishie ajue, asinichokoze kichwani. Mimi ninachokihitaji ni kwamba nahitaji haki za mtoto wake tu basi. Hayo mengine siyajui, kwa sababu niliwahi kuambiwa kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, hawezi akanitolea cheti cha mtoto. Na imani kwamba sahihi basi kama vinavyosemekana kweli katolewa, sio shehe wa mkoa, labda kwa kuwa ya cheo kikuu tena hakipo, atanitolea cheti nipate kusafiri salama na mwanangu. Mheshimiwa Waziri Gwajima, naomba mama yangu mimi uniite kwako kwa ajili ya kunihoji, au wanawake wengine ambao wana matatizo wengine kwa ajili ya shehe waje uwasikilize, na utajua. Na ukipiga simu mama kijua, ukipiga simu BAKWATA ofisi yake iliyomfukuza, unaweza kujua kilichomtoa kitu gani. Amshukuru, ila ningependa kusema kwa watu wanaopenda kuomba misaada kwa ajili ya kujengewa, kwa ajili ya kitu fulani, lakini kile ambacho waliombewa msaada wajengewe sicho ambacho wanayofanya. Sawa. Wanasema mwizi anakamatwa siku 40 zikifika, na imani kwamba Mungu atanilipizia mimi. Nilikuja ili nipate haki za mtoto na amani kwa ajili ya kutishiwa. Mimi ukumbuke na kamera za ofisini kwako, vitendo vyote vipo, uje utaviona na utaviona kabisa, kwa sababu yani